Mungu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye roho yake imelala. Yamkini majira yako ya kuinuliwa yameshafika, majira ya promotion yameshafika, majira ya kufunguliwa yameshafika, majira ya kuolewa, ya kuoa, ya kufanya kazi yameshafika tayari, lakini kwa sababu umelala, hakuna sauti utasikia.
Yes.
Na muda mwingine Mungu anaweza kuwa anaongea na wewe lakini hauelewi. Na muda mwingine unaona unaambiwa lakini hauelewi kwa sababu umeshalala. Sometimes kilala hata ukiongea naye hawezi kusikiliza. Kwa kuna watu wengine ambao wapo makanisani lakini roho zao zimelala kiasi kwamba anasoma neno asome kitu chochote kama tunasoma vile gazeti, lakini muda mwingine analala usiku, anazungumzia njia ya ndoto, hakumbuki, amesahau yote. Na muda mwingine anaweza kwenye hali ngumu, hali ya chini, bado hajashtuka sababu amelala. Sasa Mungu ili aweze kukutoa kwenye utumwa wako, utumwa wa magonjwa, utumwa mashambani, unalima haufanikiwi, utumwa kwenye kazi yako, kila eneo la magonjwa ya shida mbalimbali, ili aweze kukutoa lazima kwanza kuamshe. Anapokuamsha sasa, anaanza kukuambia ujumbe wa kuufanya ili uelekee kwenye hatima yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo tuna kusudi la hii kongamano na haya na mkutano ili kuamsha roho za watu ambao zimeshalala. Wengine mwanzo wanaomba, wanafunga, wanakesha, watu wa ibada, lakini leo hii hajisikii kwenye ibada. Hiyo swali ya kawaida. Hajisikii kuomba tena. Sio mimi kuomba, nataka funge, anaona njaa kubwa anakula. Unaona? Kwa ni kwamba nini? Ameshalala roho yake. Kwa kusudi letu ni kwamba roho zao ziamshwe ili Bwana azungumze nao. Mungu hawezi kuzungumza mtu aliyelala. Alitaka watoe Israeli kwenye nchi ya utumwa, lakini walilala. Aliona aongee na mtu mmoja ili awaamshe. Na mtu huyu mmoja leo Mungu amezungumza nasi. Amezungumza nasi huduma hii ya Shangwe za Yesu ili kwamba tuje tuwaamshe watu wa Manyara, watu wa Dodoma na mitaa mizima ya kanda hii, ili waamke na ili Bwana aanze kuzungumza nao kwa habari ya biashara zao, kwa habari ya huduma zao, kwa habari ya kazi zao, ili Mungu awatoe mahali pasipo ya muda mrefu na awapeleke kwenye nchi yao ya ahadi, kwenye eneo ambalo Mungu amewakusudia wakae kwenye maisha yao.